Rais William Ruto na ujumbe wake alizuru kaunti ya Kwale na kuzindua miradi ya maendeleo katika maeneo bunge manne. Rais ameandamana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa seneti Amason Kingi pamoja na mwenyeji wake waziri mteule wa biashara na viwanda Salim Mvurya. Madai ya kuwa serikali ya majeshi yalionekana kumkera Mudavadi na kuwaonya wahusika ambao hakuwataja.
Wanatembeza habari kwamba ati kuna serikali kule Burkina Faso ya majeshi ambayo ndio sasa serikali nzuri kabisa, wanazungumza na lugha ya Kimombo.
Mudavadi anasema kuwa ni sharti demokrasia kuheshimiwa licha ya pandashuka za maandamano zilizoshuhudiwa mwezi mmoja sasa. Ruto kwa upande wake ameendelea kutetea uamuzi wa kuwateua vigogo wa ODM serikalini.
Tushirikiane kwa pamoja kutoka jamii zote, kutoka pembe zote za Kenya. Tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na tupange maendeleo pamoja. Ndio sababu nimesema nimeweka baraza la mawaziri ya kujumuisha Wakenya kutoka sehemu zote za Kenya, ndio tuweze kushirikiana, tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele.
This is our country, and being our country, everybody who has the experience and the knowledge can serve in any government.
Exactly. Yes.
And you remember very well, the president clearly said that he's forming a government of national unity. So a government of national unity definitely will involve members from the opposition.
Tunataka Kenya ambayo inajumuisha watu wote. Tafadhali tusiondoke kwa barabara hiyo.
Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi amewataka vijana wa kizazi cha Gen Z kumpa rais na serikali muda wa kutekeleza baadhi ya matakwa yao.
Hata ndani ya Biblia inasema kwamba there is a season for everything. Kuna msimu wa kila kitu. Kuna msimu wa kupanda na kuna msimu wa kuvua. Msimu wa kusukuma sasa umeenda. Msimu uliobaki ni kutekelezwa yale ambayo vijana wetu walifanya waende barabarani.
We will all become winners. Ndio nimesema we are forming a cabinet of win-win where everybody becomes a winner. And I want to say that as we form this administration, I am persuaded beyond doubt that we are going to change our country. We are going to unlock the potential of Kenya being that great country we have always wanted it to be.
Rais Ruto anatazamiwa kuzuru kaunti ya Taita Taveta Jumapili hii. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.